Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya West Media, tukiweza kujuzana kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Simba unaambiwa bado hajaweza kumalizana kama ilivyoweza kufanya kwa Elie Mpanzu, basi imeweza kufanya hivyo hivyo kwa Feitoto. Nini ambacho ameweza kufanya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, utakwenda kujua hapa hapa leo hii. Ukweli unakwenda kujulikana, kile ambacho wanasimba walikuwa wanatamani kuweza kukisikia hatimaye kinakwenda kutokea, ambapo unafahamu ya kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ilikuwa ikiweza kummendea Feitoto kwa udi na uvumba katika kipindi cha dirisha dogo la usajili. Wamehangaika kweli kweli kupata saini yake, lakini mpaka dirisha linafungwa wakakosa saini yake. Hatimaye imeweza kupatikana. Imepatikana vipi na ni vipi Faisal anajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba? Utakwenda kujua hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya West Media, ajua kwamba kuna taarifa nyingi kama hizi kemkem ambazo ni za ndani kabisa ambazo utakosa kuzipata hapa, hauwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo unapaswa kuweza kuwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Karibu. E bana, wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanashiriki katika mashindano ya kuiwakilisha nchi kwa sasa, unaweza kusema hivyo. Hapa nazungumzia kombe la shirikisho, wakisubiri ratiba ya robo fainali ambapo watakwenda kupangiwa na nani itakwenda kujulikana. Lakini uchambuzi nimekuwekea katika video za nyuma hapo, utakwenda kuangalia timu gani pengine maybe ama labda inaweza kukutana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa mimi nimekusogezea taarifa kuhusiana na Feitoto, kile ambacho kinachoendelea na wekundu wa Msimbazi Simba. Unafahamu ya kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wakati inamhitaji Elie Mpanzu kusajiliwa ndani ya kikosi hicho, Elie Mpanzu aliwachomolea wekundu wa Msimbazi Simba na akaelekea zake Ubelgiji ambako alienda kufanya mazoezi, ambako alisema amepata timu ambayo ilikuwa inamhitaji kule, na akasema ndoto zake ni kwenda kucheza soka katika sehemu Ulaya huko. Sasa hapa unaona bana, alipokwenda kule mambo yaliyojiri, alifeli kwenye mazoezi na kilichoweza kutokea mara baada ya kuweza kufeli kwenye yale mazoezi, Elie Mpanzu akarudi Kongo. Aliporudi Kongo, wekundu wa Msimbazi Simba wakaona hii sasa ndio fursa ya kuweza kumpata nyota huyo, na wakaenda pale AC Vita ambapo walipoweza kutua tu AC Vita, unaambiwa waliweza kutoa kiasi cha takriban, ambapo klabu ya AC Vita ilipewa pesa ambazo ni thamani ya dola 183,000 ambazo ni sawa na pesa za Kitanzania shilingi milioni 461,700,900 hivi kumsajili Elie Mpanzu kutoka klabu ya AC Vita. Sasa alipoweza kusajiliwa akufika moja kwa moja akaanza kucheza, hapana. Alivyosajiliwa inaelezwa kwamba alikaa na kila mmoja aliweza kushuhudia Elie Mpanzu alikuwa akifanya mazoezi na kikosi cha Simba, lakini akasubiri dirisha dogo la usajili ndipo akaanza kucheza ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ikawa hivyo. Unaambiwa katika mpango wa kumpata Feitoto, unaambiwa taarifa ambazo ni za ndani kabisa, inaelezwa ya kwamba Feitoto ametia saini klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo inaelezwa ni mkataba wa awali kabla ya kusaini mkataba ule ambao ndio wenyewe kabisa wa kumaliza kila kitu, ambapo mkataba huo wa awali ambao ameweza kusaini inaelezwa kwamba ataendelea kukipiga huko anakokipiga ambako ni Azam FC, lakini katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili Feitoto atakuwa rasmi ni mali ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Simba wakiweza kukamilisha kile ambacho wamekubaliana na Azam FC, ambao Azam wenyewe wanasema ya kwamba wanahitaji zaidi ya shilingi bilioni 1 ili kuweza kupata saini hiyo. Lakini kumbuka kwamba klabu ya Simba wenyewe walimpeleka Aishi Manula kama sehemu ya dili hilo, wakapeleka na milioni 600. Azam wakasema ya kwamba wenyewe wanataka keshi, kama Aishi Manula watakuja kumnunua wao huko wekundu wa Msimbazi Simba. Na Azam wanafanya hivyo kukataa kumchukua Manula kwa sababu Manula amebakiza mkataba wake wa miezi 6.
Kwa hiyo pengine wanaweza wakavumilia huku mbele wakaja wakamchukua akiwa kama mchezaji huru kabisa, kwa sababu wekundu wa Msimbazi Simba inaonekana hawana hesabu tena naye Aishi Manula. Kwa hiyo wakaona kwamba dili ambao watakwenda kuifanya itakuwa dili sio dili tena kwa upande wao, pengine inaweza ikawa ni kwa manufaa ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo ndio wakaweza kuwafikiana hivyo. Tusubiri kuweza kuona hapo majaliwa ambapo msimu utakapoweza kumalizika, dirisha kubwa yapi yatakayojili. Weka maoni yako hapo chini katika upande.